Naam, mtazamaji wa Supa TV, hapa ni Jangwani, ikiwa ni asubuhi zile jogging sasa ambazo zilisemwa kwa muda mrefu ambazo zitafanyika leo siku ya Jumamosi majira ya saa 1 kamili za asubuhi, na hapa tayari ni makao makuu ya Young Africans Jangwani. Hali ya hewa mashabiki wamejitokeza na wanachama wengi na mbalimbali watu wamekuja kuhakikisha kwamba na wenyewe wanapata mazoezi ya jogging, zile mbio ambazo zinakimbiwa hapa ikiwa ni asubuhi tayari makao makuu ya Young Africans tayari wanachama wa wananchi ama wanachama wa Young Africans tayari wamefika hapa makao makuu ya Young Africans kuanza kukimbia zile mbio ambazo zitakimbiwa hapa. Tayari tunaona mashabiki wengi na wanachama ambao wamejitokeza, na sisi kama Supa TV tayari tumeshatua timu asubuhi hapa makao makuu ya Young Africans kuungana na wao kukimbia hizi mbio ambazo zitakimbiwa hapa. Ni kilomita ngapi utakwenda kujua, tunakimbia mpaka wapi utakwenda kujua. Wewe fuatilia tu Supa TV hapo hapo, usibanduke na wala usitoke, kwa sababu kuna vitu vingi sana utavipata kupitia na hizi ni hamasa kubwa ambazo zinafanyika kuelekea mchezo wa kesho ambao utapigwa pale katika uwanja wa Mkapa, mchezo wa fainali ya awamu ya kwanza kabisa ambao unaanzia katika ardhi ya Tanzania, ni Young Africans dhidi ya USM Alger. Leo hapa tayari wananchi wakiwa wamejaa makao makuu tayari wakiwa wanataka kuanza safari ya zile mbio ambazo zitakimbiwa hapa. Wanachama wengi wamejitokeza, lakini pia kuna viongozi mbalimbali wa Young Africans nao wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanaunga mkono ambao wamefika hapa makao makuu ya Young Africans kuanza kuzikimbia hizi mbio. Endelea kufuatilia Supa TV, tutakujuza kile ambalo linatokea hapa na kila ambalo litatokea kwenye mbio hizi utakwenda kujua tunakimbia mpaka wapi. Mimi nimekwambia utakwenda kujua tunafika mpaka wapi, tunafanyaje, mbio zinakuwaje, baada ya hapo ya mbio kutakuwa kuna nini ambacho kinaendelea hapa makao makuu ya Young Africans, utakwenda kujua kupitia Supa TV.
Nyuma ya jengo, tusogee mbele ya jengo, tusogee
Wakiwa wanahamasishwa sasa wakimbiaji wale wote, wana michezo wote wafike uwanjani ili kuanza kupeana majukumu sasa ya kuanza kuzikimbia mbio zenyewe na kuanza kufanya hamasa zenyewe. Kuna nyimbo mbalimbali pia zitaimbwa hapa, lakini pia utakwenda kusikia vitu vingi ambavyo vitakuwa hapa. Tayari watu wameshajitokeza kwa wingi, wanachama wa klabu ya Young Africans na wana mbio wengine wote wamekuja kuungana na wanayanga kuzikimbia mbio hizi ambazo ni jogging hizi ambazo wanafanya mazoezi hapa. Kuna Wasafi Jogging, kuna EFM, kuna watu mbalimbali ambao wako hapa
kidogo, ili
kuendelea.
Jangwani kumependeza, ni mapema tu asubuhi. Tukae kama
Jangwani kumewaka kwelikweli asubuhi hapa makao makuu ya Young Africans. Tayari tunaona watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi kwelikweli, wanachama wa Young Africans kuanza kuzikimbia hizi mbio. Wanayanga bana wana jambo lao kubwa, na jambo lao hili ni kwa kila Mtanzania yoyote, ambaye pia anatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii hususan kama Supa TV hivi. Na wewe pia popote pale ulipo inatakiwa uje uungane na Young Africans kama hujaona. Inatakiwa uje uungane na Yanga kwa hichi ambacho kinaendelea hapa makao makuu ya Young Africans. Bado mbio hazijaanza, lakini kuna watu wanataka waanze shughuli yao hapa hapa. Ndio
Tusogee, tusogee. Mwenyekiti, sogeza watu wako huku. Tusogee jamani, watu tuliokuwa mbele ya jengo huko, tusogee huku. Hii shughuli ya kimichezo. Lazima tusogee huku wana michezo wenzetu.
wamekusanywa hapo katika uwanja mmoja, waanze kupeana majukumu sasa, wapi ambapo wanatakiwa kwenda na wapi ambapo inatakiwa waanzie mbio hizi ambazo wananchi wamejitokeza hapa asubuhi kwa wingi sana kuzikimbia mbio hizi. Naam, mtazamaji wa Supa TV, mimi nikwambie tu Supa TV tumekusogezea Yanga yako, na hapa ni maana halisi kwamba tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo bado tuko na wananchi hapa na Arafat Haji pale tunamuona pia na yeye ni mmoja wapo watu ambao watakimbia kwenye mbio hizi.